Kila mmoja kuna namna ambavyo anazungumza kuelekea mchezo wa saa 1 usiku leo hii. Nazungumzia ni dabi ya Young Africans wakiwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Simba ni ngao ya jamii, nusu fainali hii ambayo lazima mshindi apatikane. Hahitaji alama tatu, bali inahitaji mshindi lazima apatikane, iwe mvua iwe jua, mshindi lazima apatikane ili aweze kwenda hatua ya fainali ambapo ataenda kukipiga na timu ambayo itacheza mishale saa 10 kati ya Azam FC ama Coastal Union kunako mbungi hiyo kuweza kupambania ngao ya jamii. Ni ufunguzi ili wa pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hivyo kila mmoja kuna namna ambavyo anautazama mchezo. Tunafahamu ya kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba ndio mabingwa watetezi wa kombe hili, hivyo watatamani kuendelea kulitetea kombe lao hili. Tukizungumza namna ambavyo wamezungumza kocha Fadlu Davids, wanatarajia kujitahidi kwenda kuhakikisha kwamba wanapata ushindi ili waweze kwenda kuanza vyema msimu unaokuja, msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao unatarajiwa kuanza tarehe 16. Ndio matarajio na matamanio yake kocha Fadlu Davids kwa namna ambavyo aliweza kuzungumza kwa upande wake, na amesema kwa upande wao hawana pressure sana na huu mchezo, bali wanauchukulia mchezo huu kama michezo mingine ambayo wanaweza kucheza, hivyo wako vizuri. Kwa upande wa kocha Miguel Gamondi alizungumza kwa upande wa Young Africans, wapo sawa kimwili pamoja na kiakili, hivyo wanauendea huu mchezo licha ya kuwa hajawatazama zaidi wapinzani wake, lakini ye kwa upande wake anakiandaa kikosi chake kwa asilimia 75 na asilimia 25 tu ndo anazozitumia kumtazama mpinzani. Hivyo kwa upande wake haina madhara yoyote kutokuitazama kikosi cha Simba kwa ukubwa zaidi, licha ya kwamba amefanikiwa kuitazama kwa siku moja tu ambao ni mechi ya Simba Day. Mambo ndivyo yako hivyo kwa upande wa timu zote hizi mbili kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii. Maoni yako namna ambavyo unautazama mchezo utatujuza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.